Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Majumuisho ni mazingatio mambo mawili matatu. La kwanza ni ibada ya sala, ndiyo imebeba moyo wa safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada ambayo imewekwa kwa muda maalum. Na sio sala tu, ukiangalia ibada zote kwenye dini yetu zote zimewekwa kwa wakati. Maana yake pia sisi tujifunze na tujenge nidhamu ya namna nzuri ya kutumia wakati. Kwa hiyo kila mara jiangalie wakati wako unautumia wapi. La pili ni namna mambo yanavyobadilika. Makuraishi wale walimkatalia Mtume safari ile kwa sababu wao walikuwa wakienda mwezi mmoja kurudi mwezi mmoja. Leo hii kwa ndege ni safari ya kama masaa 2 na dakika 12, ambayo wao hata hiyo wangesema haiwezekani kwa wakati wao. Lakini ukiangalia direct flight ya kutoka huku Maka kwa maana ya Saudia mpaka kwenda Jerusalem ni 2 hours na 12 minutes, ambayo kwa wao pia ingekuwa muujiza. Na kubwa kabisa, hadithi hii au kisa hiki kisingepatikana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingehadithia. Kwa hiyo kuhadithiana ni jambo ameanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhadithiana ni jambo amelianza Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Suratul Isra, kuhadithia. Asije akakwambia mtu haifai kuhadithia. Tusingejua kama Mungu asingesema subhanalladhi asra biabdihi laila, katuhadithia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza, mimi nilipelekwa safari ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Kwa hivyo na wewe kukaa na watoto wako, familia yako, waumini wenzio, kukusanyika kama hivi, si jambo geni kwamba halifai, kwa sababu limehadithiwa na ndio maana na sisi tukapokea. Tuzingatie sala, tuzingatie namna ya kutumia muda vizuri, kwa sababu muda ukiondoka haurudi tena, hujui kesho kitatokea nini. Tulieleza jana kwenye hutuba, wale watu wa Uturuki walikuwa wamekwenda kulala saa 10, yametokea yale mambo hawakuwa wanatarajia yatatokea. Wanasema sekunde 75 zimebadilisha kila kitu. Tutumie muda wetu vizuri, ili ukiondoka tusijute kwa hatukutumia vizuri. Na sehemu muhimu ya kutumia vizuri ni kwenye ibada ya sala, kuepuka vikao vibaya, kukaa vikao vizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.